Miongoni mwa vitu ambavyo huwezi kusahau katika kazi yako ya DJ na kusema kwamba this hata kama nikistaafu siwezi kusahau.
Kimoja ambacho naweza nikasema ni kwamba ni namna ambavyo kwanza nili step down kwenye broadcasting kwa mara ya kwanza kabla kurudi tena, kwa sababu nilikuwa kwenye kipindi kinaitwa The Cruise kama mnakumbuka, East Africa Radio.
Okay. Yes, East Africa Radio.
Radio ilikuwa inafanya vizuri sana, lakini baadaye uongozi ukaja kama ukabadilika, ukaja kuja kubadilisha mfumo mzima wa redio.
Okay.
Alafu mimi peke yangu nikawa jeuri, sikutaka kubadilika. Sikutaka kubadilika kwa sababu kilicho, yani kwa kipindi kile nafikiri director wetu alifanya mabadiliko, alafu yeye mwenyewe baadaye alishtuka kwamba yale mabadiliko aliyofanya yalikuwa ni makubwa sana na sio kwa faida ya redio.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi nilivyogoma kubadilika, ule uongozi ukawa unashangaa kwamba kwa nini mimi nimegoma kubadilika, na ndio ikabaki kipindi changu peke yangu ndio kikawa ndio kimebaki ambacho kikawa kinasikilizwa sana, kwa sababu kwingine kote watu wanauliza what is happening, radio inaingia na nini, ina tatizo gani?
Okay.
Umeona? Kwa hiyo director akasema kwamba akagundua kwamba licha kwa JD analaumiwa kutokubadilika, lakini I think he's right. Nafikiri yuko sahihi. Kwa hiyo akawa kila akiripoti kwamba bwana, mbona huyu hataki anatugomea, akawa anawaambia tu nitazungumza naye. Nitazungumza naye, nitazungumza naye. Lakini hakuja kuzungumza na mimi kwa sababu alikuwa anajua kwamba mimi ninachokifanya kiko sahihi.
Okay. Kiko sahihi.
Lakini kinachonifanya niseme sitokaa kuisahau hii ni kwamba baadaye director akapata matatizo, akaenda kwenye kuugua. Kwa hiyo redio ikawa inaendeshwa na wale watu ambao sasa ambao ni mind. Kwa hiyo wakaanza kuniwekea vikwazo sasa. Wakati director anaondoka, kabla hajaondoka aliniongezea mshahara. Aliongezea mshahara tu mkubwa tu. Lakini kabla huja mature au materialize waka ublock, kwa sababu baada ya kuruhusu akatokea na matatizo akaugua, akaenda kuugua. Kwa hiyo waka ublock. Na mimi kwa sababu walivyo block nikawa mbishi, na mimi sichukui mshahara. Nilifanya kazi kama miezi 8 hivi bila kulipwa mshahara.
Bila ya kulipwa mshahara.
Kila nikienda dirishani chungulia, mzigo ule ule nakausha, nageuza.
Yaani umesusa yani.
Lakini baadaye nikaamua kwamba no, siwezi kuendelea namna hii. Kwa nika step down.
Yeah.
Kwa those are the memories ambazo kiukweli naweza, lakini matukio yako mengi sana ambayo kiukweli kabisa hayawezi kusahaulika. That is how I stepped down na nikaacha kila kitu, mshahara wangu, kila kitu.
Hapo hapo kwa Beti, umefanya matamasha mengi makubwa hapa nyumbani. Nakumbuka kipindi fulani ulikuwa na wewe ni miongoni mwa watu wa mwanzoni kumuita Jose Chameleone hapa Tanzania.
Yeah.
Amefanya mikoa tofauti tofauti. Moment gani ambayo unaikumbuka ambayo ilikuwa pengine ni ya kusikitisha au utaisahau kwa sababu ilikuwa nzuri zaidi?
Tena umenikumbusha kitu. Mwaka 2006, 2006, tulikuwa tuna tamasha tulikuwa tunafanya kila mwaka, lilikuwa linaitwa Wakilisha.
Yes.
Hilo lilikuwa linaitwa Wakilisha 2006. Tulikuwa tumeandaa tamasha la East Africa, lilikuwa na involve wasanii kutoka Kenya, kutoka Uganda na Tanzania, karibu wasanii wote.
Yes.
I think katika historia ya matamasha, kwa mtu ambaye ashaliona, mtu ambaye hajaliona hawezi kuamini.
Yeah. Hawezi kuamini. Yeah.
Kwa mtu ambaye ashaliona hilo tamasha, hakuna tamasha lilishawahi kujaza kama hiyo Wakilisha 2006.
Lakini sasa kitu ambacho kimenikumbusha, nasema siwezi kukisahau na sijakimention, ni kwamba lile tamasha wakati niko nalifanyia maandalizi, one week before the event, ile tamasha tulikuwa nalifanya Dar es Salaam na Morogoro na Dar es Salaam. Siku ya kwanza tunaifanyia Morogoro, alafu siku ya pili tunakuja kulifanyia Dar.
Okay.
Ukumbi ambao nilikuwa nafanyia hilo tamasha, sio ukumbi, beach kule Ndege Beach.
Beach, yeah.
One week before the event ikatoka amri kwamba hilo tamasha lisifanyike. Ah, that moment I can never forget. Na ndio yani ile nafikiri ndio na ile nafikiri ndio ilikuwa tamasha langu la mwisho.
One week before.
Ndio nilisema matamasha ataniua haya. Kwa sababu ilibidi niende mbio kweli kweli kuhakikisha kwamba lile tamasha, yani ilibidi siku hii, yani wakati huo sasa ilibidi nitoe karata zangu zile za mwisho.
Yeah. Yeah.
Unajua sasa unazama, eh? Unazama, nisha invest hela za kutosha kipindi kile, miaka ile una invest more than 30 million, ilikuwa sio jambo dogo.
Sio jambo dogo. 2006 ni kitu kikubwa.
Ilikuwa sio jambo dogo. No sponsor, nothing, yani hela kutoka mfukoni. Mimi nilikuwa nina jeuri wewe. Umeona, eh? Alafu unaambiwa kwamba bwana, hicho kitu hakitakiwi kusikika, hakitakiwi kuwepo, hakitakiwi kufanyika.
Okay.
Ilikuwa mtihani, lakini nashukuru lilifanyika.
Okay.
Nashukuru lilifanyika lile tamasha.
Zile karate zako ndo zili.
Karata zangu zile za mwisho kabisa zile, wakati unataka kuzama mtu ndio umezama, zimebakia hizo unazitoa jamaa, kaziweka mezani. Tamasha likafanyika, nashukuru. Hiyo siku siwezi kusahau. Lakini pia tamasha lilikuwa la kihistoria. Ukimpata Fid Q siku muulize, kwa sababu alishiriki. Ukiwapata wasanii wengi ambao wa kipindi kile ukiwauliza watakwambia hawajawahi. Nameless alikuwepo, anasema hajawahi kuona watu wa idadi ile kwenye event, hajawahi kuona.
Okay.
Ananiuliza, "Joe, hawa watu umewatoa wapi?" Nakumbuka Nameless ilikuwa baada ya show yake, ilikuwa awaishwe airport aende kusafiri arudi Kenya. Alishindwa kwa sababu alishindwa kupita, kutoka tu hata kwa mguu kufika sehemu aende akapate usafiri, alishindwa.
Kutoka. Yes.
That is how big it was. So moment hiyo ya kuziwiwa ilo tamasha ndio si, yani kiukweli kabisa siwezi kuisahau. Ala la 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 la.
Ma DJ sasa hivi wanacheza wao. Ma DJ zamani mlikuwa mnacheza mziki, sisi tunacheza mziki. Yaani ile feeling ya wimbo unaopigwa unanifanya kama yani nitamani nilie niingie kwenye dance floor nicheze. Lakini ma DJ sasa hivi wanaanza kucheza wao kunihamasisha mimi nicheze. Unahisi ni nini?
Ah, ni mambo tu imebadilika. Mambo tu imebadilika. Kwanza ndio kama hivyo ma DJs wanafuata mkumbo, what's trending.
Yes.
Yeah, hawafati passion, hawafati ile feeling, taste of music, wanafata tu nini kina trend, nani kapost, kama kapost basi na mimi lazima nipige huo wimbo wake.
Yeah.
Kwa hiyo nisipopiga labda nitaonekana mimi sijui. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vinasababisha unaona excitement ambazo si za ukweli, excitement ambazo si halisia. Umeona, eh? Ndio maana unakuta DJ anakazana kucheza kukuhamasisha, lakini in real sense unatakiwa DJ unapiga mziki, of course, kama if you feel like rocking na nini, wewe mwenyewe mziki umekugusa, lakini sio una dance tu wewe hata ueleweki unacho dance kitu gani, you understand?
Wewe ucheze. Yeah.
Lakini ndio nyakati
Yeah.
zimebadilika, yeah.
Okay.